Maisha yako. Ukikaa ujiangalie, kuna jambo ambalo umefanyia Mungu. Na je, jambo ambalo umefanyia Mungu ni makusudi ya Mungu ama ni mawazo yako mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo Mungu anataka uvifanye. Moja ni kuhakikisha unamwabudu Mungu. Jambo la kwanza ni kumwabudu Mungu. Haleluya! Nafurahia sana jinsi maabudu yalikuwa yanafundishwa asubuhi mahali hapa, na ninaona watu wanakuwa. Haleluya! Na ninataka watu wako. Wewe ukibaki nyuma, hiyo ni shauri yako, lakini hapa uko tayari kukua na ukue sahihi na Mungu akufanikishe. Kitu cha kwanza Mungu anataka umwabudu. Je, unaabudu? Na kitu cha pili ambacho Mungu anaongelelea ni matendo yako. Matendo yako ni yale makusudi ya Mungu, ama unatenda tu kwa sababu unatenda? Haleluya! Kuna mtu mmoja akamfuata Yesu akamwambia, Yesu, kule nyumbani nataka uje uamue shida ya shamba. Yesu akamwambia, sijakuja kwa ajili ya shamba, sijakuja kukawa mashamba. Mimi nimekuja tu kuleta uzima ndani ya maisha ya mtu, ili mtu asipotee, mtu apate uzima wa milele, ili mtu asizame, ili mtu asiingie jehanamu. Nimekuja kwa sababu ya kufanya mtu aepuke na ghadhabu ya Mungu, aingie katika uzima wa milele. Je, wewe Mungu ana makusudi gani na wewe? Ni lazima ujue Mungu ana makusudi gani na wewe. Makusudi yako ama vile ulisaidia yule jirani unga wakati ule, ndio jambo utakuwa unasema ndio jambo ambalo utasema ni makusudi ya kukuingiza katika uzima. Makusudi ya Mungu ni kwa sababu ya nafsi ya mtu kukombolewa. Hiyo ni jambo la pili, mtu asipotee. Anasema endeni ulimwenguni mkawahubiria habari hizi, watakaokubali basi wafanyeni kuwa wanafunzi. Tangu ulipokuwa mtu ambaye umeokoka, kuna nafsi ya Mungu ambaye itapona kwa ajili yako. Uliitoa mahali ukaifanyia toba, ukaileta katika njia ya Bwana, kwa sababu siku zinakuja na hesabu yako itakufuata, matendo yako yatakufata, na matendo hayo ndio ambayo ni tikiti yako ya kuingia katika uzima wa milele. Kama ulipookoka wewe uliona imetosha, na ndio upendo ambao tumeona asubuhi. Umesikia Beti akiinsist, ndio jambo ambalo Mungu ameongea na kanisa hii na ameliongea kwa muda, leo tukasema. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kwamba hakuna mtu atapotea, na Kristo ametuachia upendo, mtu asipotee. Upendo wa kutembeleana, upendo wa kujuliana hali, upendo wa kuombeana. Ni mwisho lini uombee mtu mmoja kanisani hapa? Ni lini unajiombea mwenyewe na mtoto wako? Na hiyo mimi najua hata pasta umwombee. Unaona kama pasta labda amekuwa bora zaidi. Sisi sote tuna usawa mbele za Mungu na tunanyenyekea kwa sababu ya uzima huu. Tunapaswa kushikana mikono ili tukatembee pamoja. Tunapaswa kuombeana, kupepeana mizigo. Nikuombee, niombee. Mtu ambaye anaweza kusimama siku ya mwisho na ambie Bwana, mimi niliombea fulani wakati alikwama, na nilimtembelea hospitalini wakati alikuwa mgonjwa, nilimpatia mavazi wakati alikuwa hana mavazi. Hiyo ndio matendo ambayo yatakufata siku za mwisho. Hiyo ndio matendo ambayo Kristo anakusudia uyatende leo. Sisi tumebakia watu wa kujipenda, na Biblia inasema na siku hizo za mwisho watajipenda wenyewe. Ukitaka kujua uko mmoja wa kujipenda mwenyewe, angalia vile unakaa.
Haleluya. Jirani akiingia wakati umeweka kwa meza, kuna vile unafiki, alafu unamwambia karibu ile ya uchoyo, akikwambia nimeshiba, unarudi hali ya kawaida. Kujipenda mwenyewe kuliko kupenda watu wengine. Wapendwa, jambo kubwa ili Bwana akuanze kutembea na wewe na Bwana akuwaze, ni lazima ushughulike na nafsi ya Bwana, ushughulike na nafsi. Tumetoka manyumbani kwetu, ni watu wangapi tumewapita ambao tumeona wakiwa katika njia isiyopendeza Mungu, lakini kwa sababu hatuna haja na wao, hata tuwezi kufanya urafiki tuwaambie jambo moja. Na sijasema uende ukipata mtu kama ako anafanya kitu kama labda ni mlevi, unamwambia, unakuja kwake bila hekima, unaanza kuongea kwa sababu umeokoka, utapigwa. Ni lazima tutumie hekima ya Mungu kuwaleta watu katika njia ya Mungu. Haleluya! Na hekima ya Mungu inajenga mtu na kumwacha katika njia iliyo sawa, na anasikia amempenda Kristo na anampokea Kristo. Haleluya! Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba kama hauishughulikii nafsi tangu uokoke, haujaokoa mtu hata mmoja, basi umepotea. Kwa watu 12 waliojikutanisha na Kristo, leo tunamjua Kristo. Walisema tutaenda kuhubiri, wakatoka na kuzitangaza habari za Kristo, na wakaambia watu, kuna mtu anaitwa Yesu, mnamjua, alikuja ili wewe ukombolewe, alikuja ili wewe uokolewe. Wakawaambia watu. Haleluya! Kichwa cha ujumbe ni kutafuta waliopotea. Samueli wa kwanza mlango wa pili hadi 4. Haleluya. Samueli wa kwanza 9:2 hadi mstari wa 4. Msomaji wangu.
First Samuel chapter 9 verse 2 to 4. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, jina kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuweko mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. 3. Na punda za Kish baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uende, uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye 4. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Chombo chako simama mahali hapa Bwana, nitumie ruhusu Roho wako Mtakatifu.
Mtakatifu anene mambo haya akapata kutuelimisha, tukapata kuelewa Bwana, hata na kuyashika na kuyafanyia kazi. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua usukani kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamwongelelea Sauli mtoto wa Kishi. Kishi alikuwa ni yaani, kabila ya Kishi ilikuwa ni kabila ndogo katika mtaa ule, kabila ndogo, kabila ambayo haijadhaminiwa sana. Basi Kishi huyu na kabila yake ndogo, wakati ule hakuna mtu wowote angeweza kuhesabiwa katika uongozi akiwa na kabila ndogo. Walikuwa wanataka watu wa kabila kubwa ambayo wako wengi, lakini Kishi kabila yake ilikuwa ni ndogo tu. Basi akawa na mtoto wake anaitwa Sauli, na Sauli alikuwa ni kijana mzuri, anakaa nyumbani kwa baba yake, anasikia kufurahia. Na watu hawa hawakuwa wanapata chochote katika nchi yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kabila ndogo. Haleluya! Lakini siku moja punda za Kishi zikapotea na punda zile zikaenda. Kwa hivyo ikabidi baba yake Sauli akamwambia, ondoka, nenda ukatafute punda zetu ambazo zimepotea ukazirejeshe hapa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akachukua mfanyakazi mmoja na wakatoka kutafuta punda, na walipokuwa katika kutafuta zile punda, ndipo Bwana akaanza kutazamia Sauli. Haleluya! Ndipo Bwana akaanza kufurahishwa na Sauli. Biblia inasema walienda milima na mabonde wasizione, walitembea kila mahali wasizione, lakini hawakuchoka kuzitafuta, kwa sababu lengo na dhamira yao ilikuwa ni lazima punda zipatikane, zirejeshwe nyumbani kwa baba yake. Kwa hivyo hawakujali itakuwa vipi, hawakurudi nyumbani, walipambana kuzitafuta, na walipokuwa wakiendelea kuzitafuta, Bwana akaanza kuwawazia mema, akamtayarisha Samueli ili ampake mafuta Sauli ili Sauli aanze kutawala, kwa sababu anajua kutafuta uzima ama uhai ambao umepotea, na anautafuta kwa sababu ya kuurejesha nyumbani, ili uhusiano wako na Mungu uwe salama. Ni lazima utafute wale waliopotea ili ukawarejeshe nyumbani. Usiridhike wewe tu wakati ulitafutwa na ukarejeshwa nyumbani, usiridhike na kukaa nyumbani. Ni wakati wako kuondoka ili ukawatafute, kwa sababu wamepotea, na huko wanaweza kuliwa hata na wanyama, huko wanaweza kuuliwa na watu, huko wanaweza kuibiwa na wezi. Kwa hivyo ni lazima uwatafute ili ukapate kuwarejesha nyumbani kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma 10, Samueli wa kwanza 10:1-2. Samueli wa kwanza 1, Samueli wa kwanza 10:1-2.
Ndipo Sauli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, "Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu Wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya maadui ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea kidogo.
Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Sela, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu?
Haleluya. Basi akapita mabonde na milima, na Bwana akaanza kumwangalia, na Bwana akaanza kufurahishwa naye, akamtayarishia Samweli. Samweli akammiminishia mafuta, na alipommiminishia mafuta, basi Bwana akamwambia, Samweli akamwambia, sasa Bwana kuanzia sasa awazi tena punda, kwa sababu utakapofika katika kaburi la Raheli kule halikosikwa, utakutana na watu wawili, watakwambia baba yako awazi maneno ya punda, anawaza maneno yako, anawaza vile atakufanyia, anawaza vile atakutendea. Nataka niseme nini mchana wa leo? Watu wa punda, watu wengi wakimuona wanajua kazi yake ni kubeba mizigo, wanajua kazi yake ni kuteseka. Kwa hivyo Samueli amtafute Sauli amtafute punda kwa sababu ya kubeba mizigo, anamtafuta punda ili asipotee, arudi kwa baba yake. Nataka nikwambie nini mchana wa leo, ni wakati wako Mkristo kuondoka na kutafuta watu wa baba yako, watu wa Bwana waliopotea, watu wa Bwana ambao wanazama, watu wa Bwana ambao wanapotea, wanakuhitaji wewe Mkristo kufanya bidii, uende milima na mabonde kwa ajili yao, uache mambo mengi yako, uanze kushughulika na nafsi hizo, kwa sababu zimezama, kwa sababu zimepotea, zinakuhitaji wewe. Hakuna vile watatoka katika hali wanayoishi kama sio wewe. Kuna wale wanakuhitaji, wanahitaji maombi yako, wanahitaji neno lako, ukaambia habari za Yesu, watoke katika kupotea, watoke katika dhambi, watoke katika kuzama, ili siku ya mwisho Bwana huwe na kitu cha Bwana kwamba atasema ulikifanya mbele zake, na ili Bwana aanze kukuwasia mema, ili Bwana aanze kukuangalia, ni lazima ujue kuna nafsi ambazo zinapotea. Leo hata sisi wenyewe tumeshindwa kujibeba, tutembee katika njia ya Bwana. Imekuwa kama sisi tunashindwa, je, nafsi zile tutazifikia vipi? Ni wakati wa Mkristo kutoka azitafute nafsi zile, aziambie habari njema, aziambie habari ya Yesu, kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu anaponya. Ndio jambo kubwa ambalo Yesu anataka kwako. Uliokoka miaka 20, hakuna nafsi inapata uzima. Uliokoka miaka 10, hakuna nafsi inapata uzima, na una haja nayo. Lakini Sauli anasema hao punda waliopotea, hao punda wanaopotea, hao punda waliobebeshwa mizigo, hao punda waliopotea ni lazima wapatikane, ni lazima niwatoe katika kupotea ili nikawalete katika uzima wa milele. Ni jukumu lako kusimama na kumfanyia Mungu Bwana kazi. Hakuna jambo lingine kubwa ambalo Mungu anahitaji kwa maisha yako. Mungu anahitaji nafsi ya mtu iokolewe, lakini wewe umenyamaza, hauna haja nayo, hauna haja kuitafuta. Hata ikipotea kwako sio maana. Umepita watu wengi ambao walikuwa wanahitaji, Bwana alikuhitaji ya kutumia kwa ajili yao, lakini hujawahi waambia jambo hata moja kwamba kuna Yesu.
Kuna Yesu aliyeacha kila kitu kwa sababu ya nafsi za watu hawa, amewacha utukufu kwa sababu ya nafsi hawa. Watu hawa walitafutwa ili waokolewe. Mungu alitafuta mtu asimuone, akatafuta mtu mbinguni, akatafuta mtu kwa wafu, akatafuta mtu duniani, wakawa wako kama leo. Hakuna mtu ambaye anajitolea kuwatafuta, hakuna mtu ambaye anajitolea kutafuta nafsi inayopotea. Wote wamefuata starehe zao, wote wamefuata faida zao, wote wamefuata maisha yao, wote wanathamini wokovu wao peke yake, hawajali kama mwenzao atazama. Bwana anatafuta mtu mchana wa leo, ni nani atakayemtuma huko ambapo watu wamepotelea, huko ambayo watu wamepotelea kwa anasa, huko mahali watu wamepotelea kwa ukahaba, huko mahali watu ambapo tunasikia wanafanya dhambi hii. Bwana anatafuta mtu wa kumtuma, ni nani atasimama aanze kutoka kutafuta hizo punda zilizopotea ili azirejeshe kwa Kristo, ili zimjue Kristo, ili zitoke katika dhambi. Wamefuata faida zao, wanataka Bwana wabariki, wanataka Bwana wape magari, wanataka Bwana wape vitu vikubwa. Wamekuja kutafuta baraka, hawataki Bwana kunyenyekea. Bwana wapatie kibali ya kukubalika ndani ya watu wale, ili akapate kuwaokoa, ili wakapate kuwafikia. Hawana haja na wao. Watu wa Mungu wanaangamia, watu wa Mungu wanazama, na siku zinaendelea kwenda, na siku za mwisho zinafika, wanaelekea jehanamu. Lakini Mkristo amebeba Yesu, na Yesu anangoja ufanye jambo, lakini hakuna jambo katika maisha yako ambalo unalifanya. Uko huko tu unawachekelea. Baba fulani nilimpata kwa mtaro, alikuwa amekunywa sana. Si wakati wa kuchekelea, ni wakati wa kumfuata. Umwambie kuna habari njema, habari ya Yesu Kristo, habari ya uzima wa milele. Tumeiletwa ndani ya wokovu hili, nafsi zingine ambazo ziko katika kisa zipate kukombolewa. Bwana utakapoanza kufanya kazi hiyo, Bwana atawacha kuwaza wale watu, aanze kuwaza vile atakufanikisha, aanze kuwaza jinsi atakufanyia ili uendelee kufanya kazi ya Bwana. Akamtayarishia Samueli ili akuwe mpakwa mafuta, ampake mafuta ili awe mpakwa mafuta wa Mungu, ili mtu huyo aendelee kufanya kazi ya Bwana. Na Bwana akawaza mambo yake, Bwana akawaza vile ataendelea, Bwana akawaza vile atashinda. Leo Mkristo wa leo hana haja na mtu aliyepotea, hana haja na mtu aliyezama kwa dhambi. Kama wangekuwa na haja na wao, wangekomboa hata nafsi moja, na siku ya mwisho ingekaa nyuma yao, na Bwana akiwaangalia na matendo yao yangesomeka. Hawana matendo yoyote ambayo yanaweza fungua uzima wa milele, hawana matendo yoyote ambayo yanaweza kuwapeleka kwa Mungu. Wote wamepotea. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, Bwana akachungulia kutoka mbinguni aone mtu mwenye akili ambaye anaweza kumtafuta, ambaye anaweza kutafuta, ili Bwana akapate kujua ni huyo mtu ambaye nitambariki. Lakini akapata wote wameoza, hakuna hata mmoja ambaye awazaye habari za Mungu, wote wamewaza maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiwa na Yesu ni lazima watu waokolewe, tukue msaada kwao, tukue nuru kwao. Tumeangalia tu vile tutatenda, lakini wenzetu wanaozama. Jana ulihurumiwa wewe, jana ulihurumiwa wewe, na Bwana Yesu akashuka akatoka juu azaliwe kama mwanadamu. Leo huko wewe, Yesu anakaa ndani yako, lakini unamngoja Mungu amtume mtu mwingine kutoka juu ili akuje kuikomboa ulimwengu. Ulimwengu umewachiwa wewe kwa sababu umefanyika mtoto wa Mungu. Ni lazima tujue kuna watu wanapotea, ni lazima tuwahubirie habari njema. Wale wa kuombewa waombewe, wale wa Kuadvaisiwa advaisiwe, wale ambao utawasaidia kwa njia yoyote wasaidie, lakini mwisho wa siku wote wapatikane katika uzima wa milele. Haleluya! Ni nini umemfanyia Bwana? Ni nani ulimhubiria leo hapo kanisani? Ni nani ulimhubiria leo amesema ameokoka, anasema Yesu asifiwe? Ni nani ulimhubiria wewe? Ili ufike mahali ulifika, ulihubiriwa na mtu. So watu hao wanapotea, wewe ndio unasababisha. Ni lazima uchukue hatua, jivikeni ujasiri. Bwana anasema hataki watu waoga na hawezi kutembea na watu waoga. Anamwambia Joshua, hebu kuwa mjasiri na uanze safari. Na Joshua akakuwa mjasiri, na Bwana akaanza kufanya kazi ndani ya Joshua, na watu wakaanza kufanikiwa na wakafika katika mji wa ahadi, mji wa ahadi ambao leo tumeahidiwa. Wewe utafikisha nani mji wa ahadi? Kuna mtu anajivunia wewe, anajua alikuleta katika wokovu, na siku ya mwisho wewe ni matendo yake. Haijalishi ulienda wapi, lakini alikufanya ukampokea Kristo, na siku ya mwisho hayo yataongea, atapata uzima wa milele. Ni nini kitakufuata nyuma wakati utamaliza maisha yako hapa duniani? Ni nini kitakufuata nyuma wakati hautakuwa hapa? Wakati utakuwa ni wakati wa kuingia katika uzima. Ni nini wataangalia? Waseme ni matendo yake. Wataangalia tu vitu vya kuchukiza, wataangalia tu matendo ya kuharibu, kwa sababu ulijua kuwachukia, ulijua kukosana na wao, ulijua kuwafanyia mabaya, ulijua kuwaendea kwa waganga, lakini haukujua kuwahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio unaweza kuona mtu umemhubiria mtu, umemleta kanisani, njia zake zimefunguka, ameanza kufunguliwa. Ni wakati wako wa kufurahia, sio kumwangalia. Jinsi mimi ndio nilimwombea Mungu anafanikiwa, Bwana alisaidia hivi vitu. Si wakati wa kuangalia hivi, ni wakati wa kujua jawabu yako iko mbele, na ni muhimu ile iko mbele kuliko hii. Bwana Yesu asifiwe. Marko 11:2-7. Soma habari za punda ambao wamepotea, ambao hawana msaada, hawana mtu wa kuwatafuta. Haijalishi kama wataliwa na simba, haijalishi kama wataangamizwa, lakini Mkristo amenyamaza na ana haja nao. Endelea. 11:2-7.
Marko 11:2-7. Akawaambia, enendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwana-punda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni kamleteni. 3. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, ana haja, anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. 4. Wakaenda zao, wakamwona mwana-punda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. 5. Baadhi ya watu waliosimama huku wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwana-punda? 6. Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu Yule mwanapunda wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake.
Haleluya! Yesu akitembea na wanafunzi wake akawaambia, endeni, endeni mpaka kijiji fulani, na mtakuta punda wamefungwa, na mkawafungue punda wale, na kama mtu akiwauliza, waambieni Bwana ana haja na wao. Na wao wakaenda, na walipofika na wakaulizwa, lakini wakamwambia Bwana ametutuma, ana haja na hawa punda. Wakawafungua punda, wakawaleta. Yesu akapanda juu yao. Haleluya! Nataka nikwambie nini? Punda wale walikuwa wamefungwa, punda wale walikuwa wana shida, wamefungwa mahali pale wakingojea kwenda kubeba mizigo mizito, wabebeshwe mizigo ya dunia hii ambayo watu wanakusudia kwamba punda hawa wapitie hali hii. Wanasema wasipobebesha punda mzigo wanawatesa. Ni lazima punda abebe mizigo ili awapatie nini? Asante. Na wanahitaji asante nzuri ambayo si ya wateke. Kwa hivyo mchana wa leo nataka nikwambie kwamba wale wanafunzi wakaenda, walipofika pale wakapata punda amefungwa, wakamfungua punda. Hawakujali na watu waliokuwa mahali pale, wakamleta punda, na punda alipoletwa Yesu akakaa juu yake. Yesu ni neno, Yesu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Yesu. Wakati tutawatoa katika vifungo, watakuja kumbeba Yesu, watakuja kubeba neno hii, waanze kutembea nayo, watakuja kubeba Injili, waanze kutembea nayo. Wakati wewe ulifungwa, ulikuja kufunguliwa, ukaletwa kwa Kristo, na Kristo anataka ubebe yeye ndani yako ili ukatembee naye, ili wengine wafunguliwe, ili wengine wapone kupitia wewe. Lakini umenyamaza. Kuna watu wamefungwa, punda zile zilikuwa zimefungwa ili zibebe mizigo, zinangoja masaa ya mizigo. Kuna mtu amefungwa, anangoja kubeba mizigo, amefungwa na mambo ya kwao, amefungwa na maisha ambayo ni mabaya, amefungwa na shida, amefungwa kutoendelea, amefungwa kuwa tasa, amefungwa asiende mahali, amefungwa kuangamia, anangoja mfungue. Labda kwa maombi yako hauna muda wa kuombea mtu, hata muda wako ni kidogo, muda wako mwenyewe umekushinda. Je, utaweza kuombea mtu mwingine? Nataka kukwambia badilika, ni wakati wa kufungua punda wa mbele Kristo. Haleluya! Ni wakati wa kufungua punda wa mbele Kristo. Wacha kufurahia. Kulikuwa na rafiki yangu, siku hizi anauza chang'aa, siku hizi biashara yake ni chang'aa. Nasikia kila siku hapo sel, nasikia kila siku anapigwa fine. Nataka nikwambie ni wakati wako kumwombea ili apate kutoka katika hali hiyo. Utakapokuwa unamwombea, maombi yale Bwana atajidhihirisha ndani, na wakati Bwana atajidhihirisha ndani, mtu huyo atapata neema na Mungu atambadilishia biashara, na mtu huyo ataingia maisha mazuri. Na kuna wakati utajivunia, wakati wa mwisho, wakati utakapohitaji katika kuingia katika uzima, utashangaa haya matendo yananifuata, niliyafanya siku gani? Wewe sema hauna muda wa kuomba, sema hauna muda wa kutafuta punda, sema hauna muda wa kufungua punda, sema hauna muda wa kuleta punda kwa Yesu. Nataka nikwambie kwamba kama utatoka bila, utakuwa umefanya zero. Ni lazima ufanye kitu katika ufalme wa Mungu. Vitu hivi viti vimekaa bure kwa sababu hamtaki kufanya kazi ya Bwana, lakini kama mtajitoa, mtaona mabadiliko kwamba kuna watu watatoka katika shida, kuna watu watafunguliwa katika mauti, kuna watu watafunguliwa katika hali mbaya kwa sababu yenu, na watamtukuza Kristo na watambeba Kristo ndani yao, jinsi mlivyobeba Kristo, na maisha yao yatakuwa sawa.